Okay, kwenye hii video nitakuelekeza namna gani ya kutumia CapCut na nitaanza na basic. Kwa hiyo make sure umesubscribe ili video nitazoendelea kupost kuhusu CapCut zisikupite, na ukigusa alama kengele utakuwa mtu wa kwanza kupata video. Sasa kwenye CapCut naanza na basic, kwa wale ambao hawafahamu jinsi ya kuitumia, haijalishi unapost wapi videos, hii ndio namna ya kutumia CapCut. Cha kwanza kabisa uta start new project. Ukistart new project utachagua media ambayo unataka uingize, maana yake ni video ulio record, picha unayotaka uedit au video unayotaka uedit, whatever. Kama ni video utagusa hapa kwenye video, kama ni picha utagusa hapa kwenye photos. Acha tuanze na ya mfano hapa, tuanze na hii. Ukichagua media unayotaka uingize, make sure umeiweka iwe kwenye HD hapa, kwa sababu tunataka kitu chenye quality. Usiende kwenye crop, achana napo. Utachagua HD, utaweka tiki, kisha utagusa neno add hili chini. Add. Utagusa neno add, ita import kwenye media. Kitu cha kwanza cha kufanya hapa, cha kwanza kabisa ukishaingia, kwanza tuende tunafuta hiki ki outro hapa mwishoni kinachoonyesha CapCut tab to add text. Uta delete, tunataka kitu pure. Sasa kitu cha kwanza ambacho nadhani ni muhimu sana ambacho watu wanapuuziaga kwa wale ambao hawafahamu mambo ya editing, inabidi ubadilishe aspect ratio. Aspect ratio ni kama size hivi, resolution ya kitu unachotaka uposti. Aspect ratio ni hapa. Unaona hapo nimezungushia. Hapa ni aspect ratio ambapo ukitaka uposti kitu kwenye TikTok utachagua sehemu ya TikTok. Kama hii video imekaa kiurefu, unajua kuna video aina mbili. Kuna video ambazo ni portrait na kuna video ambazo ni landscape. Ukitaka kuposti kwenye TikTok lazima video iwe kwenye portrait, maana yake simu iwe imesimama kama ambavyo unaonaga video za TikTok zimesimama, au kwenye Instagram Reels pembeni pale, au kwenye YouTube Shorts video zinasimama. Lakini video kama hii unayotazama hii ipo kwenye landscape, na baadhi ya nyimbo, baadhi ya movies ipo kwenye landscape, ambayo ukitaka uposti kitu kwenye landscape hakikisha unarekodi ikiwa umelaza simu. Lakini kwa mfano umechukua video ambayo imesimama kama hii, alafu ukataka uedit kwenye landscape hii 16:9, uposti YouTube, utakutana na kitu kama hiki ambacho pembeni humu mtakuwa mweusi. Humu pembeni humu mtakuwa mweusi, alafu video itakuwa ndogo hapa katikati.